Dr. Tobias Lingalangala ni huyu huyu ambaye kama ukiwa Dar es Salaam unamsikia, ukiwa Njombe unamsikia. Kipindi kilichopita nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu kutoka mkoa wa Njombe. Wale waandishi wa Njombe hapa mambo niliyoyafanya nadhani wanayaelewa, na hicho ndicho kilichopelekea nadhani wajumbe kunichagua kwa kura zote na mpinzani wangu kupata 0. Sasa hiyo kwanza nawashukuru wapiga kura wote. Sasa nije kwenye targeti zangu, lakini nije na kwanza kwa kuomba radhi. Ndani ya uongozi uliopita mimi nilikuwa mjumbe, lakini katika uongozi wetu tumeshiriki kuporomosha kiwango cha soka kwa kiasi kikubwa sana. Soka la Njombe, timu zilikuwa ligi kuu zimeshuka mpaka daraja la pili. Kwa hiyo hicho ni kitu kibaya sana. Sasa hiyo ndiyo sababu iliyonifanya, kutokana na mwenendo niliokuwa nauona ndani ya uongozi wetu, ndiyo sababu kubwa iliyonifanya niombe nafasi ya wenyekiti, kwa sababu mwenyekiti wetu Bwana Stanley Liono Kevela Rali aligeuka yeye kuwa mwenyekiti. Yeye ukienda kumuuliza leo, tangu umeingia Njorefa mlikuwa na mikutano ya kikatiba mingapi? Mlioitisha mikutano ya kamati ya utendaji mingapi? Atakwambia hakuna au mmoja. Lakini kama nyinyi waandishi wa hapa hapa pia ni mashahidi. Sasa mimi kawaida yangu huwa sio kama yeye kusema vitu vya hadithi, mimi nasema vya uhalisia. Ukienda kwenye data unavikuta. Sasa kutokana na kuangusha soka kwa kiasi hicho, mimi ilikuwa inaniuma sana sana sana. Kwa hiyo sasa malengo yangu, moja, nianze kuviratibu kwa sababu mpira unaanza chini unakwenda juu. Moja, nianze kuviratibu kwanza vilabu vilivyopo madaraja ya chini, kuanzia daraja la tatu, daraja la nne, daraja la kwanza na daraja la pili, ambapo kwetu sisi sasa Njombe mji ndio imekuwa daraja la pili, hatuna daraja la kwanza. Kwa hiyo tufight kilicho daraja la nne kisogee la tatu, la tatu kisogee la pili, mtiririko huo huo, angalau kwa muda mfupi tucheze ligi kuu. Lakini sio ligi kuu peke yake, huwezi kucheza ligi kuu ikiwa chini huko hakuna kitu. Kwa hiyo tunataka turatibu kwa makini sana hizi akademi huko chini ambako ndiko kunakozaa wachezaji. Hizo ndio targeti zangu kubwa sana. Kwa kifupi, nimejipanga kurekebisha au kufufua matumaini ambayo yalipotea katika kipindi cha uongozi wa mwenyekiti Yona.
Mwenyekiti katika wakati wa uongozi uliopita,
Mwenyekiti mpya
Ndiyo.
tukija kwenye swala la Njombe Mji, sababu Njombe Mji ndio kioo cha Njombe.
Ndiyo.
Kikubwa ambacho kimeonekana pengine kuifanya Njombe Mji isiende kule ambako ilikuwa inaenda, ilikuwa shida kubwa kwenye swala la uongozi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hapo kulikuwa na zile ngilinge nyingi sana, yaani kulikuwa na watu ambao pengine walitangulia maslahi zaidi kuliko mpira wenyewe.
Ndiyo.
Ili mmejipangaje kuhakikisha kwamba panakaa sawa?
Ni kweli kama ulivyosema kulikuwa kuna vurugu mechi. Kwa mfano nilishangaa kuna kipindi mwenyekiti wa Njorefa akajigeuza kuwa mwenyekiti wa Njombe mji. Kwa hiyo mazingaombwe yale niliyashangaa. Lakini pia kumekuwa na vurugu mechi. Sasa nikwambie, Njorefa au chama cha mpira wa mkoa wa Njombe ndio baba wa vilabu vyote. Sasa kama ni baba, huwezi kuwa na mafanikio ikiwa watoto wako hawana mafanikio. Sasa kwa sababu mimi ni baba, ili heshima yangu iendelee kuwepo, ni lazima hivi vilabu vipande juu. Ndiyo target zangu ninazokwenda kuzifanya. Kwa hiyo sio kwa Njombe mji peke yake, kwa vilabu vyote.
Sasa mwenyekiti, tumalize kwa hili. Vipi upande wa michezo mingine? Maana tumeona mkoa wetu bado havipewi sana kipaumbele michezo mingine.
Nitakuwa natenda dhambi au naingilia vitu ambavyo si vyangu. Badala ya mpira wa miguu hata sijarekebisha kokote, unaniambia nivamie vitu ambavyo pengine hata sina taaluma navyo, utakuwa unanionea. Lakini kwa kifupi, nasikitika kuona Njombe hakuna michezo mingine. Hilo ndio ninaloweza kulisema.
Labda kwa swala hilo tuongelee Mapinduzi Queens ambayo na yenyewe inajitahidi kujitutumua iwakilishe mkoa, lakini bado na yenyewe ina hali ngumu.
Mama, nimejibu kwa mpira wa miguu, baba ni Njorefa na Njombe Queen, Mapinduzi Queen maana yake ni watoto wa Njorefa. Kwa hiyo hao wote wanatakiwa kuangaliwa kwa makini. Cha kwanza wawe na uongozi bora, lakini la pili uwasimamie kabla. Ng'ombe hanenepeshwi siku ya mnada. Kwa hiyo lazima baba awe na utaratibu mzuri wa kuhusu wanawe. Sio kwamba siku ya mechi ndio mnachangishana mwende mkacheze. Hamwezi kucheza mpira. Ina maana kama mnachangishana siku ya mechi, basi mjiandae kuchangishana milele. Kwa hiyo mtaishi kwa kuchangishana, changishana, changishana. Sasa mwisho wake ni nini? Kwa hiyo ndio tunataka tukapate masuluhisho haya.
Asante sana.
Asante, mimi naitwa Obedi Mwakasungura, ndio katibu wa Njorefa.
Hiyo achana atakushikia.
Katibu wa Njorefa. Kiuhalisia ni kwamba katika miaka 4 iliyopita Njombe ilipoteza mwelekeo katika soka. Njombe ni watu ambao wanapenda mpira, ni wenye hamasa nyingi, lakini uongozi uliokuwepo ukapoteza mwelekeo kwa kuto kuzingatia vitu vingi sana, ikiwemo katiba. Katiba ilikuwa haitumiki, kamati mbalimbali hazikuundwa, vilabu vilikuwa, kwa mfano msimu huu hata kilabu cha kuwakilisha kanda kilishindwa kwenda. Timu ambazo tuliziacha sisi wakati tunaondoka zimeshuka zote daraja, ikiwemo Njombe Mji, hata sasa hivi iko daraja la pili. Lakini unapoingia mtu kwenye majukumu au unapoomba nafasi, lazima uwe na malengo fulani, hasa unapoyaona mapungufu fulani ili kuleta mabadiliko. Viongozi wengi wanapotea ni kwamba anataka kuomba nafasi kwa ajili ya aitwe katibu, lakini mimi nimeomba nafasi kuleta mabadiliko kwa sababu Njombe ni mwenyeji na kwenye mpira ni mzoefu, nina miaka 10 na kitu. Kwa hiyo mabadiliko hayo nimeyaona na ni matatizo nimeyaona. Kwa hiyo nitaleta mabadiliko ikiwemo kutengeneza ligi bora na kutengeneza vile vile uchumi kwa Njorefa, kwa sababu huwezi kutengeneza kitu bora kama uchumi huna. Na nafikiri kwa Tanzania nzima vyama vya mpira vya mikoa vimekuwa na ofisi tu, lakini hakuna kitu chochote kinachoendeleza. Wanadhani kila kitu kitatoka TFF, kitu ambacho si kweli. TFF ikileta hela ina maelekezo, lakini kumbe wewe kama kiongozi wa mkoa na wewe uwe na programu zako kuanzia watoto mpaka watu wazima. Nilichokipanga mimi ni kwamba nitashirikiana na serikali za mkoa, halmashauri, kuhakikisha kwamba kila wilaya au kila tarafa niweke kituo cha watoto hasa mashuleni, kwa kushirikiana na wakuu wa shule, walimu wa shule, wakuu wale si wanaitwa walimu, mwalimu mkuu, pamoja na watu wa hasa michezo wa wilaya. Tutatengeneza pale ili hata tunapoomba msaada iwe TFF tujue na tuna kituo fulani. Hilo nitalifanya. Alafu vile vile tutatengeneza ligi bora kwa kuzingatia kwamba tunawasomesha waamuzi, tunawasomesha makocha, ili kila timu inayoingia ligi ya mkoa iwe na kocha aliyesomea, na ili kuondoa vurugu viwanjani, ikiwemo hata viongozi wa vilabu wapate semina maana ya uongozi ni nini. Sio watu wanachukuana tu kwa sababu wanafahamiana, uwe kiongozi alafu wakifika uwanjani ni kupiga watu. Mwingine anakuwa ni kocha ambaye alishawahi kucheza mpira lakini hana taaluma. Unajua kwenye taaluma Hata hekima wanafundisha. Kwa hiyo sasa muda
Sawa sawa, pengine labda kwa Njombe, kwa mkoa wetu wa Njombe, timu ambazo tulikuwa tunazitarajia hasa zitupaishe kitaifa ni Njombe Mji na Mapinduzi Queens.
ndio.
Pengine mipango sasa ikoje kuhakikisha kwamba
Njombe mji tatizo lake ni dogo sana. Njombe mji ilikuwa haina uongozi. Na kama haina uongozi haiwezi kuperform. Njombe mji kukosa vitu vyote vitatu. Tunasema ili kitu kiperform lazima kuwe na economic status. Njombe mji ilikuwa haina. Environmental situation. Njombe mji hata pa kulala ilikuwa ni shida. Alafu play material kwa klabu ni kama viatu, vifaa, yani vitu vyote vinavyohusu kama koni nini na nini iko haina. Namshukuru sana kocha Ken Mkapa kwa kufikisha kwamba imemaliza ligi ile timu ilikuwa haiwezi hata kumaliza ligi. Kwa hiyo cha msingi ni kurekebisha yale matatizo hasa uongozi. Na ndio maana nilikuwa naongea na wajumbe hapa kwamba kesho naanza na marekebisho ya uongozi wa Njombe mji. Ndio tatizo kubwa.